Now, tuktuk operators in Mombasa County have issued the county government with a 7-day ultimatum to revoke the newly introduced instant fines and lift the suspension on the registration of new tuk-tuks within Mombasa Island. The operators say the directive were unlawful and didn't consult with stakeholders.
Shida ya Mombasa County ni kuwajibika kwa county government kukaa na stakeholders na kustructure afresh vile tuna regulate sekta yetu. County government haijakuja wazi kuhusika na viongozi halisi.
Tunaomba sheria hii mbovu ambayo hata NTSA walijaribu kuleta sheria kama hii na koti ikazuia, uiondoe mara moja.
Tutafanya maandamano na tutakuletea tuktuk zote hapa kwa county office.
Tunaomba governor aregeshe new registration with immediate effect.
Hiyo sheria pale mahali imefikia, imefika mahali too much.
A tuktuk decides not to be able to register itself in the right way, then you need to ask yourself, what exactly are they up to? Everyone has to be able to abide. And these registrations are free, but we need to be able to abide. Kwa sababu, how do you know that a certain vehicle has been used to commit crime?